Idadi ya watoto ambao wanazaliwa na matatizo ya kiakili inazidi kuongezeka. Kati ya watoto wanaozaliwa katika kaunti ya Trans Nzoia wakiwa wazima, asilimia 3.8 huzaliwa wakiwa na upungufu wa kiakili. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Handicap mwaka 2019. Kutokana na ongezeko la watoto hao pamoja na umaskini na unyanyapaa miongoni mwa jamii, watoto hao waletwa pamoja kwenye makao haya kupata usaidizi kwa wahisani watakaojitokeza. Samantha Havok ni msimamizi wa makao haya.
Nilikuja hapa ya kwanza vile mi nilisoma kuwa mwalimu ya watoto kama hao. So nilikuja originally nikae mwaka mmoja nisaidie kwa shule. Kuzunguka sikupata shule. So nilianza kuuliza uliza, alafu nikapata hao watoto wako wengi na watu wengi wanawaficha kwa nyumba.
And we have had mental illness, which it's not well addressed by the government and even the county governments. But in families and the youth, they're suffering from mental illness.
Licha ya janga la korona kupunguza wahisani kutoka mataifa ya nje ambao wamekuwa wakisaidia kabla ya janga la korona, anasifia pakubwa Wakenya ambao kwa sasa wao ndio wamemshika mkono kusaidia watoto hawa ambao wengi wao ni mayatima.
Alafu tumefurahi kupata wageni leo. Tangu corona imeanza tutakuwa na wageni wengi, so at least inasaidia tupate usaidizi tuendelee.
Leo tumetembelea hii Children's Home ku appreciate kazi nzuri yenye Miss Samantha anafanya na pia kusimama na hawa watoto.
Baadhi ya wahisani waliokuwa wamezuru makao haya wamesema kuwa sio lazima usaidizi utoke mataifa ya nje. Wakenya wanapaswa kushikana mkono wakati huu mgumu na kusaidia wasiojiweza. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.